Mambo vipi Tanzania? E bwana, hii hapa ni BILLS AFRICA TV. Channel ambayo inakuletea vitu tofauti tofauti. Na leo ni exclusive interview ambayo tumekuletea msanii mmoja wa Bongo Flava. Yeye atatuambia anatoka wapi, na anafanya Bongo Flava ya upande gani katika tasnia hii ya mziki wetu wa hapa Tanzania. Atakuja atajitambulisha, afu vitu vingine vitaendelea. Kaa na sisi. E bwana, leo tupo na msanii mmoja mkubwa mkubwa wa Bongo Flava. Yeye atatuambia anafanya mziki gani katika upande huo wa Bongo Flava, maanake ni mziki ambao umegawanyika sana. Sasa tunakuletea jamaa mwenyewe akwambie mziki ambao anaofanya kwenye game hii ya Bongo Flava. Bwana, mambo vipi?
Safi bro, inakuwaje?
Ah, fresh kaka za siku.
Ah, kama kawa.
Mimi nakujua kama Carlitto, kama Tino Agustino. Hebu waambie watazamaji wewe unaitwa nani?
Ndio, ndio. Mi naitwa Augustine Francis Chabai. Ah, hilo ndo jina langu, lakini jina langu la kiharakati naitwa Carlitto. Ya, mi nafanya mziki wa Bongo Flava. Bongo Flava ndo mziki wetu Tanzania, unajua.
Okay.
Lakini nimebase sana kwenye hip hop kwa sababu ndo mziki ambao nimetokea kufeel na kupenda. Ila nafanya commercial na maana nafanya na kazi zote yani.
Okay, kwa hiyo unapiga hip hop na una uwezo wa kubadilika ukapiga kitu kingine.
Yeah, yeah. Ndio.
Dai bwana, imekaa kibabe sana hivi.
So,
Kwenye ule mziki wako wa Bongo Flava nimepita kwenye nani account yako ya YouTube nikakuta ngoma moja ambayo ulitoa way back huko.
ndio.
Afu umeandika pale trap song.
Yeah, ndio.
Hivi trap song si aina ya mziki ule?
Yeah, ni aina ya mziki pia. Hata huo pia nafanya ni trap ya.
Ni aina ya mziki. Okay, lakini ile nyimbo ulivyoiposti imekaa kama trap song, ndio nyimbo inaitwa trap song. Imekaaje hiyo?
Yani labda nikasema ni freestyle lakini ni kwa style nyingine ya mziki unajua.
Okay.
Yeah, ni trap. Yeah, ndio maana nikabidi niandike tu trap song kwa sababu ni verse tu moja.
Dai bwana, imekaa vizuri sana hiyo.
Ndio, ndio.
Bwana, huyu ni Carlitto, anafanya Bongo Flava lakini kabezi kwenye issue za hip hop, Hip hop anafanya sana harakati.
Ndio.
Hao watu wa harakati waga hawaogopi hata kuongelea zile mambo ambazo sisi tunaamini zinaweza zikatupeleka jela.
Ndio.
Ndio iko hivyo eh? Lakini kwa kuwa wao ni wanajikuta wako real sana.
Ndio.
Kwa hiyo wanaongea vitu vingi vya ukweli na hasa vilivyobezi kwenye issue za kijamii na mambo mengine. Japokuwa pia wanaburudisha. Bwana, ngoma ambayo sasa hivi ina video ni Nimekuwa.
Ndio, nimekuwa.
Si ndio? Kwa nini Nimekuwa?
Nimekuwa kwa sababu nilishawasikiliza ya kitambo, nishawasikiliza pia na favorite artist wangu ambao nawakubali kwenye game.
Okay.
Kwa hiyo nishawasikiliza nikatambua wanavyofanya na mimi ni kitu gani kipi ambacho natakiwa nifanye kwenye game letu la Tanzania. Nikasema niingie hivi, ndio maana nikaambia nimekuwa.
Okay.
Eh,
Dai bwana, imekaa kibabe sana. Nimekuwa mzee kweli, nimesikiliza ile ngoma kweli umekuwa, kweli umekuwa.
nimekuwa.
Nyimbo zako nyingi ambazo nimewahi kuzisikiliza mimi, ambazo labda nyingine hazijakwenda on air, lakini kwa kuwa sisi ni washikaji na tunakaa muda mwingi tunaongea, pia mtazamaji anaweza kawa anataka kujua.
Ndio, ndio, ndio,
Labda tunaweza tukamjibu hili swali sasa hivi ili hata akija kusikia umeachia dude jingine liko on air asiwe na maswali mengi ya kujiuliza.
ndio, ndio.
Nyimbo zako nyingi naona kama kuna mkono sana wa T-Touch. Kwa nini T-Touch?
Ndio.
Kuna ushikaji au kuna makubaliano yote ya kikazi hapo, imekaaje?
Eh, hapana, sina makubaliano naye sana ya kikazi, lakini katika harakati zangu nilipokuwa naanza kufanya harakati za mziki, nilikuwa nishawasikiliza, nilipitia kuwasikiliza upya wasanii wenzangu wanafanya nini, nikagundua, nikafuata maproducer, nishaenda kwa producer P-Funk, nishaenda kwa Makuchari, nishaenda sehemu kibao, sehemu kibao nishaenda.
Okay.
Sasa nikisikia producer huyu anafanya kazi hivi, naenda namsikiliza, namuuliza jinsi tunafanyaje kazi, tufanye kazi inakuwaje. Lakini mwisho wa siku all in all nikabaki kwa T-Touch. Nilipofika nilipenda kipindi hicho anapiga sana ngoma za Mr. nani Neo Mitego.
Ni Mitego.
Yeye ndo alimuintroduce sana Neo Mitego.
Yeah.
Kipindi hiko yuko Mto South, ipo Mwenge pale kama naelekea nani kituo franchise TV Mwenge pale.
Ah, okay, kama na KTV.
Yeah. Kwa hiyo nilikutana naye nikapenda kampani yake, alikuwa yuko cool sana. Kwa hiyo tukaweza kufanya kazi kwa muda mfupi tu niliokuwa naye mwenyewe akapenda, hakuwahi kunisikiliza.
Okay. Lakini mlipokutana tu
Ila alikuja kunisikiliza siku ambayo ananiambia ya rekodi.
akasema da.
Ah,
Chemistry ya kibabe yani.
akaenjoy, ndo nilikuwa na rekodi ngoma hiyo nimekuwa.
Bwana, iko vizuri sana. Lakini Nimekuwa uja hamna, umepiga peke yako ile.
Asante sana. Yeah, nimepiga mwenyewe ila featuring hamna, ila kuna featuring ya producer ya beat ya kugonga Mr.
Hamna featuring wala nini mle ndani ya maproducer.
T-Touch. Beat kuna producer fulani hivi anaitwa Taita.
Lakini production ya T-Touch.
Ya beat aligonga Taita kama Taita katika kufanya ngoma ili iwe kubwa kidogo. Taita mwenyewe akanishauri inabidi tumtafute producer mwingine yote tukaingiza sauti. Kwa ndo tulimpata Mr.
Okay.
T-Touch.
Ah, okay, hapa nimekuelewa.
Naona naye ndo akafit vile vile.
Nimekuelewa vizuri sana. Labda tukiachana na huyu producer ambaye aligonga biti akamwambia bwana, ili kazi iwe bora zaidi inabidi tumtafute T-Touch.
Ndio.
T-Touch amehusika kwenye chochote humo ndani? Tukiachana na production, labda mkono wake umetumika.
T-Touch haijaribu kugusa gusa mkono mwisho wa siku kwa sababu tulikuwa tuna mastering.
Ah, okay.
Yeah, tulikuwa tuna beat tu plain ambao mimi ndo nilienda kufanya sauti. Ila angekuwa na mastering angeingiza kitu chochote.
Ah, angeingiza chochote.
Yeah.
Tuna ngoma, labda tuna ngoma ambazo tunazitarajia tutakusikia mkono wa T-Touch. Ujue T-Touch ana midude yake mwenyewe.
Yani huko, yani baada ya hapo T akanibariki mwenyewe kitu chake. Akaniambia dogo, mimi nataka nikutunuku ngoma ya kwangu kama mimi.
Okay.
Kwa hiyo na ngoma ambayo nilifanya kwake inaitwa Gangsta Party itakuja na wish labda kama nyimbo mbili au tatu inaokuja.
Dai bwana, hiyo kibabe.
Itatoka, inaitwa Gangsta Party, nilifanya featuring na Fred Swag.
Okay.
Beat alisimamia yeye T-Touch na verse vocal pia akasimamia yeye. Na kuna nyingine pia nilifanya hapo hapo kwa T-Touch, nilipiga na Mandojo na Domokaya.
T-Touch. Okay.
Yeah. Hiyo pia haijatoka sasa, hiyo hatari sana.
Ambao haijatoka bado. Da. Bwana, mbona unawapa pressure sasa?
Ngoma fulani hivi inazungumzia true story fulani hivi ambayo inaelezeka, ni inasikika, inaeleweka, ni inahusiana na Mary and the Spice.
Okay.
Yeah, ndio maana nikawatafuta watu fulani hivi, nikampata Mandojo na Domokaya, yeye kafanya.
Ambao wako conscious kidogo. Okay.
Japokuwa
Vipi tukija kwenye issue ya tukae nafikiri tukae kwanza hapo kwenye Nimekuwa.
ndio.
Tukija kwenye video ya Nimekuwa, labda ni production gani ambayo imefanya nani ile video?
Video hii nimekuwa hii nishai kufanya mara mbili, nishai kufanya na Mtesozi. Mtesozi ilishoot video fulani long way back hivi, hata kunaga ile nilishoot Mtesozi, alikuwa ni Mark T. Yeah, alikuwa ni Mark T. Lakini ya pili ambayo ipo official now inaachiwa inareleasiwa, ameifanya director Bob Sai.
Okay.
Director Spot Saga, yuko vizuri, namkubali ndugu yangu.
Kafanya kazi nzuri.
Long time sana nimeaso naye nini. Yeah, good. Amefanya kitu kizuri kidogo.
Labda kwa kuwa umetuambia kwamba ni ndugu yako umehustle naye, kuna kazi huwa tunafanya kishikaji afu kuna kazi huwa tunafanya kibusiness.
Ndio.
Amefanya kishikaji au kibusiness?
Siwezi nikasema ile ni biashara, ni business, au sio? Lakini tumefanya kishikaji zaidi kutokana tulikuwa tuko open. Yaani kwamba sio nimemwachia kila kitu director.
Sawa sawa.
Yaani kwamba tunashirikiana kwa pamoja, tufanye hivi, location hii, hapana hii, hii.
Okay. Dai bwana, mimi ninayejua hustling zako mzee, umekaza sana. Umekaza manake chupa nimeliona ile chupa nikajiuliza, da, huyu mshikaji kaokota donge wapi huyu, alafu akaenda kutoa kichupa kikali kama hiki.
Asante.
Vipi issue za nani za management zimekaaje?
Management bado. Yeah, lakini ziko process hizo kwa sababu watu wapo wanaona kazi, watu wanapenda, watu wanahoji pia na wanajaji inakuwaje kama unavyoniuliza.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana kuwa na mikono ya watu kwa sababu kuna hizi kazi zinazokuja sasa hivi ni hatari.
Kuna watu labda ambao tayari umeshaanza kufanya nao mazungumzo kuhusiana na issue za management, manake game imekuwa ngumu kiukweli, na kupush kazi mwenyewe inakuwa ni ngumu vile vile.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Wewe umejipanga vipi? Na labda kuna watu ambao labda tayari umeshaanza kuna nini kufanya nao mazungumzo labda issue za management na nini ili kazi iweze kufika mbali.
Yeah, ndio. Yeah, iko kitu unachoongea ni serious. Unajua muziki sasa hivi kidogo umebadilika.
Kweli.
Yeah, muziki unahitaji mkono pia ushike.
Yeah.
Pia kuna mkono wa mtu mmoja, pia na kuna mkono wa group za watu. Sasa hivi kuna team.
Yeah.
Ukiona mtu fulani yuko juu kidogo, yeye na timu yake kidogo inachangamka.
Kuna watu nyuma yake kibao yani.
Kwa hiyo hata ku competition nao, yani kushindana nao kidogo unapata mtihani.
Yeah, ni kweli.
Lakini iko kitu kipo on process. Wapo watu ambao tunaongea nao vizuri. Na hizi track zinazokuja sasa hivi kuna moja itakuwepo ya mtu ambao huyo mtu sasa hiyo kazi ikiwa Ikiwa socialize, yani ikiwa imeshatapakaa watu wameelewa, nahisi ya mkono utaongezeka.
Okay. Mm. Mm. Nimekuwa ni nyimbo ya hip hop.
Ndio.
Lakini naona imekaa ki trap trap sana.
Yeah, ila ni hip hop.
Ni hip hop.
Yeah.
Tofauti ya mziki unaofanya wewe na wasanii wengine wanaofanya mziki huo unaofanya wewe ni nini?
Yeah, swali zuri sana kwa sababu jana nilikuwa namsikiliza mwanangu fulani hivi anaitwa Solo.
Mm. Mm. Okay.
Nilikuwa namsikiliza nikakubali sana, nikasema kweli Mungu
Mm.
amnyimi mtu kitu, yani kama akakunyima ujue kuna kitu kimoja tu ndo ambacho atakunani, kwa sababu nilimsikiliza nikamuelewa.
Mm.
Lakini nikasema mbona mimi najua sana kama hivi, yani hivi hivi, mbona na wewe anajua kama mimi, yani hivi hivi najua.
Sawa sawa. Okay. Eh.
Kwa hiyo Mungu kuna kila mtu amempa, kama alivyokuwa manabii.
Mm.
Alikuwa na manabii wengi, lakini kila mtu alimpa uwezo tofauti na manabii wengine, lakini wote walikuwa wanafanya kazi ya, walikuwa wanafanya kazi moja.
Ya, ni kweli, ni kweli. Ya Mungu. Mm.
Kwa hiyo utofauti upo kutokana mimi mziki wangu ninapoimba, ninapoandika mistari, huwaga napendaga kuburudisha, napendaga kuelimisha.
Mm. Mm. Mm.
Siwezi kumwacha kumtaja Mungu kwa namna aina yoyote, kwa sababu mziki wetu si unakuwaga kama una mafumbo fulani hivi, ili upate kunielewa.
Mm. Ya, ni kweli.
Hip hop ndio ilivyo. Hip hop tunafundisha kama unasemaga tungo tata.
Mm. Sasa
Unaposema kata, kuna kukata kitu na kuna kukata kiuno.
mm. Na kwa kuwa umesema mziki wako una mafumbo, mimi ngoja nikupe fumbo moja ambalo nimelipata kwenye Nimekuwa, nikajiuliza vitu vingi sana.
Ndio.
Ngoja nikusomee. Mstari wako ambao nimeupata kwenye Nimekuwa unasema umenidis kwa marafiki, tayari nimekugundua. Umeniboost kwenye mziki, mbona alafu unaendelea bado unakuwa na mambo mengi kama unga.
Kwenye mziki mbona wewe unasua sua na mambo mengi kama unga wa vitumbua, sikuiti my friend mdananda nishakujua.
Ehe. Huyo nani huyo mzee?
Huyo ni snitch bro. Huyo ni snitch bwana bro. Nilikuwa namzungumzia hapo.
Eh.
Nakwambia, unasemaje?
Mstari wako unasema kwamba umenidis kwa marafiki, tayari nimekugundua.
Umenidisco marafiki tayari nimekugundua, umeniboost kwenye mziki. Mbona unasua sua?
Mm.
Unakuwa na mambo mengi kama unga wa vitumbua.
Okay.
Sikuiti my friend mdananda nishakujua.
Mm.
Hapa nilikuwa namzungumzia snitch tu bro. Yaani rafiki yani.
Yupi sasa?
Wapo sababu binadamu bwana
Eh.
tupo tofauti unajua.
Eh.
Alafu na jinsi ya kuishi na mtu pia tupo tofauti. Wewe unaweza kukaa na mtu ambaye mimi nimemshindwa kukaa naye ila wewe ukampenda.
Yeah, kweli.
Unajua kutokana ukajua mapungufu yake ukaweza kuishi naye.
Na nikaweza kuishi naye sasa.
Mimi pia nimeweza kuishi nao.
Eh.
Japokuwa nitawaambia tu huku kwenye harakati zangu, lakini yeye siwezi nikamwambia ati fresh kabisa kwamba wewe snitch bro bwana, wewe unazingua hivi na hivi.
Okay.
Nitamwambia huku huku, lakini yeye nitajitahidi kuenda yeye anavyotaka. Ni mradi tu tusilumbane, tusigombane.
Okay.
Mimi sijawahi kugombana na mtu bro katika maisha yangu.
Okay. Ah, mimi nakuelewa.
Wala sijawahi kukunjiana ngumi hata na mtu kusema tugombane. Kwa hiyo naweza nikamuelewa mtu mapungufu yake nikaweza kuishi naye vile anavyotaka. Kwa hapa nilimzungumzia snitch.
Okay.
Si katika mziki. Mziki wa hip hop kidogo uko true, yani uko wazi.
Mm.
Si unajua eh?
Sawa sawa.
Tunapendana sana msanii wa mziki wa hip hop kuliko wasanii wa bongo, labda wa R&B wa nini.
Yeah, ni kweli. Wao wanaolialia wenyewe wanasema.
Tofauti sana ni urafiki wangu mimi na wewe mwana hip hop mwenzangu unakuwaga wa ukweli sana kidogo kuliko ule wa nani
Mm. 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 Unakuwa uko real. Sure.
hivyo.
Ah, bwana ya kibabe sana mzee. Lakini uvumilivu na mwisho bro.
Uvumilivu una mwisho bro, mpaka nikaamua kuimba hivyo.
Sasa snitch kama huyu unaweza yani mpaka unafikia kutoa kumweka kwenye nyimbo, it means yani kaishafanya vitu vingi ambavyo unaona da sio poa.
Kashafanya vitu vingi bro, yani mpaka naamua kuweka hivyo.
Eh.
Pia kumescape na muescape. Kama juzi nilimsikia Mwana FA anasema kwamba sijampata vizuri, ila anakuambia kwamba kama mimi kama nitakuona wewe ni rafiki yangu, lakini kama nitakuona haupo kwenye mambo yangu, yani haupo kwenye support yangu hivi, mimi nitakuweka hivi pembeni.
Mm. Mm. Eh. Usije ukanikwamisha. Sawa sawa.
Mimi niende na hao hao.
Swala la kizushi.
Ndio.
Mahusiano vipi? Upo kwenye mahusiano?
Mahusiano sipo bro.
Kwa nini?
Unajua bwana, sisi wanamuziki
Mm.
leo wenyewe kipindi tunakuja tunakutana, nilikueleza kitu fulani, si ndio?
Kuna kitu uliniambia ya.
Unajua bwana, si wanamuziki kweli tunatakiwa tuwe kwenye mahusiano, lakini Kwa kipindi kama hichi ambacho kama mimi naso mahusiano kidogo yanaweza yakanikwamisha kwenye mambo yangu.
Mm. Mm.
Kwa sababu kama leo nikisema niweke mtoto ndani, haya na mke na mtoto sasa.
Ah. Mm. Mm.
Nitaacha kupenda mziki kama ninavyoupenda. Unajua mziki mimi naupenda.
Mm. Nakuelewa.
Naupenda kuliko kitu chochote. Labda utoe wazazi wangu.
Sure. Eh.
Mimi napenda mziki. Na sio mimi, naweza nikasema feelings za msanii yoyote unayemuona.
Mm.
Anapenda mziki kuliko kitu chochote.
Yeah.
Sasa akishamweka mwanamke, mwanamke ana nafasi yake, mwanamke naye anatakiwa apende.
Mm.
Kwa hiyo mwanamke ukimweka unaweza kukuta mziki sasa unauweka namba 2, mwanamke akawa namba hii.
Namba moja.
Kwa hiyo ukawa unashindwa kufanya harakati, unanunua chapati asubuhi, unanunua nini nini chai nini mchicha nyumbani watu wale. Si unajua?
Mm. Mm.
Akiongezeka mtoto, mziki unakuwa nafasi ya tatu.
Sawa sawa.
Mwisho wa siku unakuwa hufanyi mziki, unakuwa unauza duka.
Sawa sawa, ni kweli.
Unajua, unaona biashara mziki tena, lakini baadaye tutafika. Kuna muda utafika, utahitajika upate nani kwenye mziki kidogo, ukishakuwa kwenye mainstream ambao unajua hapa naeleweka.
Kwa hiyo kwa pointi yako ni kwamba mziki ukiingia kwenye familia wakati huo ukiwa una hustle unaweza ukafeli.
Yeah.
Kwa hiyo unaamini kwamba msanii ambaye ameshakuwa mkubwa, labda tumchukulie mfano labda Professor J, kwamba yeye
Professor J hata kioo hauwezi ukajua, hata siku hauwezi ukajua kwa mziki anaofanya Professor J, kwa sababu hategemei sana mziki. Ila tukimzungumzia msanii labda kama Diamond ambaye anategemea mimi ni, ndio maana unaona mpaka leo bado hajaoa.
okay. Eh, lakini ana mwanamke yuko kwenye mahusiano lakini
Hajaoa, lakini kwenye mahusiano yupo, lakini hajaoa bado.
afu na baby mama wake anazunguka naye karibia kila kona. Eh, yeye vipi amkwamishi?
Unajua picha zipo nyingi, picha zipo nyingi.
Eh, sawa sawa.
Kama juzi tukio lilotokea ile la Stamina, kuna Mabeste.
Mm.
Mabeste ameongea true, yani ukweli.
Mm.
Sana mwanamke, yeye alikuwa na mwanamke.
Mm.
Mabeste alifanya nyimbo na Pancho Latino marehemu, si ndio?
Mm. Mm.
Ndio nyimbo iliyomtoa baada hiyo, baada sana.
Sawa sawa.
Lakini aligombana naye yule jamaa kwa sababu ya mwanamke.
Mm.
Mwanamke alipata msichana akawa anamshirikisha studio, leo nimeingia hivi na producer, kesho nitafanya ngoma, kesho nitafanya hivi. Mwisho wa siku msichana sasa anakuja studio na kwa ana nafasi yake naye.
Mm.
Mabeste anashindwa kufanya kitu. Mwisho wa siku akagombana na producer, kazi zikashindwa kutembea mpaka leo.
Mm. Kiasi fulani umejibu mpaka swali ambalo lilikuwa linafuata yani. Lakini kwa kuwa haujalijibu vile ambavyo mimi nilikuwa nimeliandaa, mimi nafikiri nikuulize tena hili swali.
Ndio.
Tumemzungumzia hapa nani? Stamina pamoja na Mabeste kulingana na issue zao hizi za kifamilia zilizotokea.
Mabeste. Ndio.
Lakini zamani huko nyuma tulikuwa tumeshazoea kuwaona wasanii wa kubana pua, wanaitwa hivyo, wa kuimbaimba, ndio wanaumia sana kwenye issue za mapenzi na ndio watu wa kulalamika sana kwenye issue za nini? Za mapenzi. Vipi sasa hivi tunaiona hii hali mpaka kwenye hawa wasanii wa hip hop? Wewe kama muasisi yani mtu nani mmoja wao kati ya hao wana hip hop, hii issue imekaaje?
Ndio.
Ni wewe unaweza ukaizungumziaje? Maanake zamani walikuwa ni wasanii wa kubana pua, sasa hivi mpaka wana hip hop na wao wanalia kwa sababu ya mapenzi.
Ndio. Ndio. Ukizungumzia mapenzi bwana, ni mtu yoyote. Mtu yoyote anapenda, ni mtu yoyote anaweza kupenda kweli, yani asikudanganye mtu.
Mm. Eh.
Yaani unaweza unamuona Umaga yule anaitimua, nani mieleka anatisha, lakini yule anapenda kweli kabisa.
Mieleka yake. Ya, ni kweli.
Yaani mapenzi yapo kila sehemu.
Yeah.
Sasa hivi tu labda ndo msimu wetu ana hip hop nini, si unajua?
Oh, msimu wa wana hip hop na wao kuumia.
Wanalia, wanalia. Kweli mapenzi yapo kila sehemu.
Eh.
Hata mimi nishai kupenda, hata mimi nishai kuumizwa.
Yeah.
Ambapo na mimi sitaki kuja kuumizwa tena kama siku hiyo, kama hivyo nilivyokuwa naumizwa.
Kama ulivyoumia nyuma huko.
Kama nani, kama hivyo alivyokuwa anasema Mabeste, kama anavyosema nani Stamina.
Okay. Eh.
Yaani mapenzi ndio yalivyo.
Okay, kwa mapenzi hayana mgumu wala mlaini yani.
Mapenzi hayana mtu yoyote bro, yaani mapenzi ndio yalivyo. Kwa hiyo itafika time yako na wewe utanani.
Yeah.
Kama na mstari mmoja nakwambia kwamba ana upole wa simba, ndani ana ukali wa nyani.
Mm. Okay.
Ukimpenda tu ndo anachomoa usikani. Sio wa kwanza kupenda, walishaumizana zamani.
Sasa. Mm.
Kama wewe ushapenda basi na wewe uko njiani.
Da, mzee, sio ile tulishapenda afu tulishaumizwaga afu yakatuchosha yani kabisa hayo mapenzi.
Kwa hata kama wewe bado hujawahi kutendwa na sasa hivi umependa, basi uko njiani.
Okay. Eh bwana, kama ndo unaingia sasa hivi tupo na Carlitto.
Ndio.
Eh bwana, Hip hop huyo.
Tito.
Huyu jamaa ni hip hop singer yani, mabongo flavor huko, lakini kwenye upande wa hip hop wanaua sana.
Ndio.
Bwana wewe, mtu ukikutana na mtu afa akakuuliza Carlitto wewe ni mtu wa aina gani, utamjibu nini?
Mimi ni gentleman kwanza. Alafu ni rasta.
Rasta.
Mtu akiniambia wewe Carlitto, wewe ni mtu aina gani? Naambia da, mimi ni gentleman bro. Alafu na msimamo wangu. Kila mtu anakuwa na akili yake katika maisha na malengo yangu pia. Najua Mungu amenidrop for something. Kwa hiyo one day yes.
Ya, ni kweli. Bwana, tuishi humo. Mungu ametudrop for something.
Ndio.
Yani hakuna alokuja kwa bahati mbaya hapa. Kila mtu yupo kwa sababu ya vitu fulani. Tofauti na mziki, kama mziki ni kazi, si ndio?
Ndio.
Isingekuwa mziki tungefanya nini?
Bro, tusingekuwa na mziki kwa sababu da mimi nilikuwa nasoma shule ya msingi, ikifika ile muda nani ile ya break ile, mwanangu mimi nilikuwa naenda sehemu kwenye minazi nakaa naimba napata shilingi 10 10 ile za zamani, shilingi 20 20, naenda kula.
Zile za wana zile. Mwanangu hebu tupe mistari.
Yaani tokea nasoma. Da, mwanangu mimi sijai kusemaga ni nitafanya kazi gani, lakini si unajua dreams za kitoto, oh, mimi nikikua nitataka niwe pilot, sijui engineer, tushasema sana.
Okay. Tunakuwa na alafu jinsi unavyoenda zina drop yani.
But kadri tunavyoenda mwisho wa siku nasema da, mimi day nitakuja kuwa mwanamuziki.
Yeah, sure.
Ya, na mimi bwana, wazazi wangu wote mimi ni wanamuziki, lakini wao wanaimba, wanamuimbia Mungu kidogo, kutangaza injili.
Hapo mziki upo kwenye damu.
Ya, muziki wenyewe kabisa, from the beginning.
Okay. Injili imegawanyika kwa sababu Wakristo wanatangaza Injili na Waislamu pia wanatangaza Injili kwa namna yao.
Ndio. Ndio.
Wazazi wanatangaza Injili kupitia upande gani?
Injili ya upande wa Kikristo.
Wa Kikristo. So you are a Christian.
Yeah.
Okay. Bwana Carlitto, ndugu yangu, na maswali mengi ambayo nikisema ni mengine nikuulize, tutashindwa hata kufanya interview yenyewe.
Ndio.
Umeona? Kwa sababu mimi na wewe tunafahamiana since way back huko. Umeona?
Ndio, ndio, ndio.
Tumekutana chuo cha kodi pale, tukapiga piga sana zile mambo za chuo.
Ndio. Ndio, TRA.
Umeona? Tukapiga piga zile assignment za hapa na pale nini, ma group discussion.
Ndio.
Sasa nilishangaa sana. Nafikiri hata wewe pia unaweza kuwa ulinishangaa mimi kuniona, ah, huyu jamaa vipi? Lakini pia mimi nilikushangaa sana siku ya kwanza nilipogundua kwamba jamaa anafanya muziki.
Ndio.
Alafu sisi tumesoma nini? Tumesoma mambo ya kodi, ma import duty na mambo mengine kama hayo.
Ndio.
Umeona imekuwaje yani mzee ghafla tu tukamia kwenye muziki.
Mziki ulikuwepo toka kipindi kile, kama unakumbuka, tulikuwa bash bash zile nawarusha sana, si unajua nilikuwa nawarusha sana.
Ya zile school bash ya.
Mziki upo kwenye blood. Unajua tunaweza tukafanya shughuli nyingine, lakini still tukabaki kufanya mziki, kwa sababu mziki naamini ndo barabara yangu kuu ya mimi kupata mafanikio.
Tukabaki tunafanya na muziki pia.
Lakini japokuwa tuna njia tofauti ambazo tunapita kuyapata mafanikio.
Yeah, sure.
Ndio.
Bwana, katika maisha tunayoishi waga tuna watu ambao walitutangulia, tukaona wanafanya kitu fulani, tukapenda wanaofanya, akaipush ile kitu ambayo iko ndani yako, kile kipaji, na ukajikuta unafanya kama yeye.
Ndio. Yako. Sure. Sure.
Wewe kama msanii wa Bongo Flava, msanii wa Tanzania, msanii wa hip hop music, ni nani ambaye alikuinspire mpaka ukaona da, I have to do it?
Ndio. Walioni inspire mimi for now wapo wengi kidogo, lakini the best atabaki kuwa mmoja tu, yule wa kwanza ambaye mimi nilikuwa kweli nikikaa hivi, kweli nasikiliza redio, nitasikiliza kila kitu, lakini nikimsikia huyu mtu nasema hivi.
Unahisi umefika sehemu ambayo ulikuwa unataka.
Yeah, Chidi Benz bwana, mimi ameniinspire sana.
Chuma.
Yeah, Chuma.
Okay.
Namkubali sana mwanangu, yuko vizuri. Pia God akibless, pia nitakuwa na track naye hivi soon tu. Kwa hiyo naweza nikawa nimeshatimiza ndoto yangu.
Okay.
Kwa sababu nilitamani sana day nije kufanya naye track moja.
Yeah. Chidi Benz chuma.
Chidi Benz Chuma.
Vipi, labda mmeshawahi kukutana mkaongea issue hizo na yeye akabless au?
Tumeshakutana, tushaongea, tushabless, nao yuko charming sana.
Yeah.
Pia tupo kwenye mimi ni timu yake bwana. Mimi ni timu yake pia, nipo kwenye group yake, si unajua?
Okay. Kwa mnawasiliana mara kwa mara.
Tunasupportiana. Nao Chidi Benz sasa hivi amekuja, yani yupo ana moto. Ndio maana unaona na daily yani track anaachia.
Okay.
Chidi Benz yuko vizuri na amerudi.
Yeah, ni kweli Chidi Benz amerudi vizuri, ametulia, zile mambo ambazo tulikuwa tunazisikia hata sasa hivi hazipo tena.
Ndio.
Tukija kuangalia kwenye hizi issue za zinazohusiana na habari za production na nini na nini na nini, kila mmoja ana sehemu yake. Umetuambia umefanya video kwa jamaa mmoja anaitwa nani, umemtaja hapa, Bob Sai.
Bob Sai.
Umeona? Hiyo ni video. Naizungumzia sana video kwa sababu sasa hivi game imehamia sana kwenye video.
Ndio.
Umeona? Sasa tuna madirector ambao tayari walishatengeneza majina.
Ndio.
Ulishawahi kuwaza kwamba kwa kuwa nafanya labda na Bobsai au nafanya tu kwa sababu sijaweza kufanya na fulani, au wewe hiyo unaionaje? Yaani kwamba unaamini kwenye kufanya kazi na hao mashuta madirector wakubwa ndo kufika pale unapotaka au?
Ndio. Hiyo pia inaweza ikawa process mojawapo nzuri tu na ni nyepesi ya wewe kutambulika, watu kukufahamu nini, lakini haimaanishi hivyo kwa sababu kuna madirector hapo tofauti tofauti.
Yeah.
Kama sasa hivi director mmoja anakuja namuelewa sana sasa hivi anaitwa Vipa.
Okay.
Kama unamfanya nyimbo fulani hivi ya Maria, ya Maria ya Maria ya nani ya Belle 9.
Mario. Maria. Okay, naifahamu.
Nilikuwa Mwanza juzi last year mwezi wa 12 hivi nilimeet naye tukaongea kidogo.
Okay.
Yule anakuja lakini yuko vizuri. Unajua kinahitajika ni kitu something new, kwa sababu ukiangalia wenzetu wazungu hawaangaliagi director, kwa sababu wazungu wao wanajua yani director yoyote ni mradi akiwa tu na kitu kipya ambacho wenzake watakiona tayari.
Yeah, ni kweli, ni kweli. Nafanya naye. Yeah.
Mzungu yuko tayari kushuti hata na simu, lakini mradi kitu kiwe kipya na kinaenda, unajua.
Yeah, ni kweli. Sure.
Lakini kwetu sisi level yetu au si wa Tanzania tunataka video ndo zizidi tupush. Kama Diamond mwenyewe alijitahidi sana, mwisho wa siku aliyokuja kufanya na Good Father, mbona na Davido ile ndo alipata push akasogea.
Yeah, ni kweli ndipo aliposogea.
Ila kwa leo wapo madirector wengi tunaelewa, kina Skana, kina nani, nishatamani siku fulani kufanya na Alfani, tulishawasiliana tukaongea hadi track nikamtumia.
Yeah. Okay.
Ila sasa hivi Kenny namuelewa.
Ken unamuelewa.
Kenny yuko vizuri. Kenny yuko vizuri.
Anapiga midude ya kinyama. Okay. Huyo ni Kenny bwana. Kenny kama unamsikia Carlitto, cheki bwana eh. Fanya naye chupa moja yani, mbless, fanya kumbless.
Sure.
Fanya tu kumbless yani. Ili game isogee. Siku moja ubaki kwenye historia ya maisha yake.
Sure.
Bwana, sasa mimi nafikiri kabla ya kumaliza nikuulize maswali yangu ya kizushi.
Ndio.
Na kwa kuwa ni maswali ya kizushi, hii kitu naweka mimi chini kabisa.
Ndio.
Jipange. Umeniambia hauko kwenye mahusiano. Uko single. Tunamshusha Wema Sepetu huyu hapa, tunamshusha Tanasha huyu hapa. Unaelekea wapi?
Bro, swali gani hilo? Swali gani sasa?
Uko single.
Nitampata mtoto wa miaka 24.
Tanasha. Ah, Diamond. Okay. Haya, hiyo ni kwenye issue ya mahusiano.
Ndio.
Tunarudi kwenye issue ya music.
Ndio.
Sawa? Umeniambia unatamani kufanya ngoma na Chidi Benz na tayari mko kwenye maongezi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Tunamweka, tunaachana na Chidi Benz. Tunamweka, turudi kwa wasanii wanaoimba imba. Tunamweka Diamond huyu hapa, tunamweka Alikiba yule pale.
Bro, mimi nataka kufanya business.
Of course pia unafanya na Diamond.
Nitafanya na Diamond. Nitafanya na Diamond. Wote nitatamani kufanya nao.
Okay.
But now ukiniambia hivi na hivi, nitafanya na Chip kwanza.
Unafanya kwanza ngoma na Chibu.
Nitafanya na Chip kwanza, najua lazima iende asubuhi.
Okay, mapema tumefika mjini.
Mapema.
Eh bwana, umetisha sana.
Hatari. Ndio.
Tuko sasa hivi tunamuona rais wetu Magufuli jitihada zake tunaziona.
Ndio.
Tuna appreciate kwa anachokifanya, si ndio?
Naziona. Kweli.
Huu ni 2000, hii ni 2020 na 20, 2020, si ndio?
Ndio. Ndio.
2020. Tunaelekea kwenye uchaguzi. Acha tu nikuulize kwa sababu limekuja yani, eh? Tunamweka Chadema huyu hapa na Mbowe. Alafu tunamweka Magufuli huyu hapa na CCM.
Bro, mimi nitachagua Kidumu aisee.
Kwa maana ya
Kidumu Chama cha Mapinduzi.
okay, kwa hiyo Magufuli moja hiyo.
Semi sio niwe mkweli tu kwamba mimi nimeshachapia kukula Chadema miaka takriban mara mbili, mara tatu.
Okay.
Maybe awamu ya kwanza mara mbili, awamu ya pili ya Kikwete na awamu ya kwanza ya Magufuli. Ya, ila nilikuwa upande wa Chadema. Unajua sisi tunahitaji maendeleo.
Ya, ni kweli.
Na muziki umebadilika sana.
Ya.
Maendeleo makubwa mengine yaangalie kwenye muziki. Unajua zamani ilikuwa shida ilikuwa ni kupeleka ni nyimbo zamani ilikuwa nyimbo Ilikuwa shida kurekodi, ila kupata nyimbo kupeleka redioni rahisi.
Yeah, ni kweli.
Hapo katikati kukawa na shida, unaweza kupata nafasi ukarekodi nyimbo kuipeleka ikapigwa redioni ikawa shida. Unajua? Sasa hivi game limebadilika.
Yeah, limechange.
Sasa hivi mitandao imejaa sana, kwa hiyo mtu anaona hatua ya kunyanyua kwenda redioni kupeleka CD ni nyingi sana kuliko kuweka bando akafanya kuiposti kwenye mtandao, unaelewa?
It is. Yeah. Yeah, ni kweli.
Yeah, kwa hiyo sasa hivi pia vitu vimebadilika. Sasa hivi ukifanya video kadhaa tatu, Mungu anaweza akabless ukifanya kazi nzuri inaenda.
Yeah. Okay.
Mambo yamebadilika sana. Hapa yenyewe nimekuja kulikuwa na foleni kweli, kazi ya mheshimiwa.
Kazi ya mheshimiwa.
Anatengeneza nchi yake.
Okay.
Anafanya kazi, kwa hiyo nitamsupport amalizie na mwaka wake mitano hiyo.
Amalizie miaka yake 5 iliyobaki. Alafu huko mbele tutaangalia sasa.
Alafu huko mbele tutaangalia, ila mimi nitamshika mkono mzee.
Hatufanyi kampeni ila tunajaribu kuangalia mawazo ya watu.
Ndio. Yeah.
Bwana, nataka maswali yangu ni matatu tu ambayo hayahitaji maelezo, yani ni Simba Yanga.
Sisi tumeipenda wenyewe bwana, hatujaandikiwa barua. Mimi hatujaandikiwa barua bwana kuipenda Yanga. Mimi nimeipenda mwenyewe.
Okay.
Yaani umiza mwenyewe.
Nimekwambia Yanga. Maswali yangu ni matatu ambayo hayahitaji maelezo.
Hiyo hiyo. Ndio.
Clouds, Wasafi.
Wasafi TV.
Wasafi TV.
Kama nini lakini?
Okay. Okay. Swali la mwisho.
Ndio.
Swali la mwisho. Tanzania Marekani.
I say Tanzania bro.
Tanzania. Okay.
Maana unajua hii ni Bongo, Dar es Salaam.
Okay. Sitaki maelezo Tanzania.
Ndio.
Fanya kuibless nyimbo pale, afu tuangalie vitu vingine.
Au sio? 1 and 2 Carlitto in the building bwana, naachia track yangu. Track yangu mpya inaitwa Nimekua. Nimefanya na producer Mr. T Touch, pamoja na Taita amesimamia beat, director Bob Sai, Spanti Entertainment.
Okay.
Nakubali sana mzigo unaenda YouTube mida hii hapa hii. Tembelea akaunti yangu Carlitto Chabai. YouTube utanicheki Carlitto 66. Yeah, one love.
Instagram hiyo. Carlitto 66.
Instagram, Facebook utanikuta Agustino Carlitto Chabai.
Okay. Bwana.
Track inaitwa Nimekua. Nimekua nazungumzia nilivyokuwa young na sasa hivi mziki jinsi ulivyo, na sisi naamini wote tumekuwa. Naanza kwa kuomba dua na wageuzia kibla na wachinja bila huruma, kakuku aletaga visa. Nimekuwa nilipokuwa mdogo niliwasikiliza wachache, wamenifurahisha kibao, wamenikwaza feki, wamepuputika, wanaweza wamekaza, ila walipopata pesa wamesahau walivyomaza. Mungu ametupa vipaji, sisi tutoe laza, mnacheza sasa nimekuwa mtanyamaza, na Carlitto was born.
Inatosha, watakwenda kuicheki.
Yeah.
Bwana, hiyo ni Nimekuwa. Bwana, hii ni BILLS AFRICA TV. Huyu ni Martin Broadcaster, Think Wider, Baba Perfect. Tukutane tena kwenye exclusive interview nyingine. Bwana, chao.
It's another generation. It's the boy, Carlitto. Yeah. Ladies and gentlemen, you ready to take this fantastic, fantastic. Take it.
Naanza kwa komba dua na wageuzia kibla na wachinja bila huruma, kakukwaletaga visa. Nimekuwa nilipokuwa mdogo niliwasikiliza wachache, wamenifurahisha kibao, wamenikwaza feki, wamepuputika, wanaweza wamekaza, ila walivyopata pesa wamesahau walivyomaza. Mungu ametupa vipaji, sisi tutoe laza, mnacheza sasa nimekuwa mtanyamaza na.